Unajua, ninavyoona mimi sasa hivi inaonyesha umuhimu wa wazee katika siasa zetu, na tunaona athari za vijana katika siasa zetu. Kitu ambayo kinanishangaza, simsemi mtu, lakini nasema pande zote hizo zilizoshiriki katika mjadala ambao tunausikia sasa hivi ambao si mzuri, hawa watu wanakula viapo kulinda katiba yetu na mambo mengi yamo ndani ya katiba. Kwa mfano, kuna kiongozi mmoja kazungumza kama makamu wa rais anyang'anywe gari, atazungumza bosi wake. Hili swala liko ndani ya katiba. Na mwingine huko anasema zile chaguzi za siku 2 ataifanya iwe siku moja. Sasa sisi watu ambao tulikuwa na uzoefu kidogo, si sana, tunashangaa haya si mambo ukiukaji wa katiba yetu, na kukiuka katiba ni uhaini. Sasa sifahamu kwamba watu wamesoma, watu viongozi wanakula viapo vya kulinda katiba, alafu baadaye wanazungumza vitu vya kukiuka katiba yetu. Nafikiria kwanza lolote wanataka kulifanya, kwanza tazame katiba inasema nini, na kama kuna marekebisho basi wapite njia zinazostahiki ili ilifanyiwe marekebisho, alafu tusende kinyume na utaratibu ambao tuliojiwekea. Nafikiria hili ni pungufu na iko haja sasa hivi wazee waingie kati, maana inasikitisha kwamba pande zote za Zanzibar wazee sasa hivi wamewekwa pembeni. Nakumbuka hali kama hii ishai kutokea huko nyuma, watu kama kina Maalim Seif, watu kama kina Dr. Omar hao, kina Dr. Shein Amani. Nakumbuka Maalim Seif baada ya kuona hali iko tete, alimfuata Mheshimiwa Rais wakati wa Amani mpaka Ikulu na waliizima ile hali. Maanake hali sasa hivi ya kisiasa tuzungumze, si hali nzuri, na tuna mambo mengi ya kijamii ambayo haya maneno yakiingia katika vichwa vyao hawa, basi nafikiria inaweza ikaleta athari mbaya huko mbele. Unajua uchaguzi ina sheria zake, nalitegemea sana hizi tume za chaguzi zizungumze na iwafahamishe wananchi kwamba ukweli ndo huu. Kwa hivyo asitokee mtu akazungumza vinginevyo. Sasa hapo nafikia kazi kubwa, tume iteremke, ielimishe watu wake na wananchi wetu ili wasije akafanya makosa. Kwa hivyo mtu akiamua kufanya kwenda kinyume na taratibu za sheria na kanuni za chaguzi, sheria iko wazi, ichukue mkondo wake, au sio? Kwa hivyo nafikiria ni hilo. Unajua mimi sitaki kutaja watu, lakini ninachokiona sasa hivi hamna siasa, kwa sababu viongozi wengi ukitizama wanalazimisha kuwa viongozi. Sisi wakati wetu tulikuwa viongozi, sisi hatukutegemea kuwa viongozi, lakini watu wamekaa wametuchambua kuona kwa hali tunaenda nayo sasa hivi apatikane mtu fulani, na sisi ndio tulioingia, na sisi tumeingia kwenye siasa kwa imani za watu. Hatukutumia pesa, hakutumia siasa chafu, wala hatukulazimisha jambo. Tumeacha system ifanye kazi. Mungu akajalia tukaona watu wana imani na sisi, na sisi ndio tukaingia kwa sura hiyo. Hatukulazimisha uongozi sisi. Sisi tulikuja viongozi kwa njia ambayo uliwekwa. Sasa hivi watu wanalazimisha uongozi, wanatumia ukabila, wanatumia mambo machafu. Sasa anaweza akafanikiwa kwa muda ule, lakini ile sumu inabakia kutafuna hadi siku za usoni. Kwa hivyo haya mambo tunaona yamefanyika muda mrefu, na sasa hivi athari zake ndo hizi tunazoziona sasa hivi. Najua Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi anajitahidi kufanya mambo mengi ya maendeleo na mabadiliko, lakini tuangalie na siasa zetu vile vile, sababu isije kwa mabadiliko yanotokea haya ikaja ikaathiri mifumo yetu ya kisiasa. Maana wakati mwingine jambo zuri linaweza likafasiriwa vibaya. Kwa hivyo narudi tena kwamba bado tuwaelimishe wananchi wetu na wanachama wetu na raia zetu nini kinatafanya. Najaribu nafikiria na vitu vingi ifanywe kwa uwazi zaidi. Kama kuna jambo lote muhimu la kuamuliwa, basi hayo mawazo yapelekwe kwenye baraza la wakilishi ambayo itapata baraka za wananchi wote, kwa sababu wale wawakilishi wamechaguliwa na wananchi wao. Kwa hivyo pale akizungumza lile jambo linakuwa kidogo litakuwa halina masuala mengi, litakuwa halina masuala mengi. Lakini akienda kimya kimya kama hivi tunavyoona, tunaweza kutokea kidudu mtu akajaza anavyotaka na watu wakaamini, sio? Kwa hivyo nafikiria vitu vingi vinafanyika vya maendeleo ifanywe kwa uwazi na kwa watu wote waelewe nini kinachoendelea.